Hivi wewe Zai, utakaa kwangu mpaka lini? Unajua nimekuchoka? Yaani unakaa kwangu mpaka unachachuka. Hivi wewe wakutembea na wazee makamo kama ya kwangu mimi? Sasa nisikilize. Nakwambia hivi, kwangu sikutaki. Nataka nikienda kazini nikirudi nakupa kwanza nakupa siku 7. Nakupa siku 7 kwangu sikutaki. Sawa?
Mbona sikuelewi baba?
Sasa ili unielewe, niende huku nirudi afu nikukute. Afu ndo utanijua, ndo utanielewa. Basi nielewe.
Sasa baba, mimi naelekea wapi? Na hapa ndo nyumbani kwetu, wewe ndo baba yangu na ndani ndo mama yangu. Mimi naenda wapi sasa?
Wewe kwa kwenda ukujui? Kwa kwenda ukujui. Sasa nikirudi ndo utapajua kwa kwenda. Si kwa kwenda upajui?
Hivi wewe, kwa nini unamwambia mtoto ahame aende wapi?
Hivi wewe mimi nitamhudumia mpaka lini huyu?
Mbona unapenda kunyanyasa watoto namna hii?
Huyu mimi nitamhudumia mpaka lini?
Huyu si mwanao huyu?
Kama mwanangu? Si keshakuwa huyu?
Kisha kuwa ndio mfukuze.
Aenda nako. Kuna wanawake wanaenda wapi? Mimi kwangu sitaki kumuona, ananitia hasara tu.
Nisikilize. Mimi kama mama yake hataondoka hapa, atakaa hapa hapa. Na kama kuondoka mpaka atakavyoamua mwenyewe. Eti unampa siku 7. Siku 7. Wewe nani? Kalamali ya umma wewe?
Hapa kwangu mimi simuhitaji.
Sikiliza nikwambie baba yangu. Mimi nilikukoseaga nini hasa? Maneno hayaishi humu ndani, kila ninachokifanya kibaya. Kwa nini mimi si mwanao? Au umesingiziwa? Mbona nifanyia hivyo? Unataka niongee maneno mazito mwisho wa siku uone na kuvunjia heshima. Nimechoka bana.
Umeona?
Nimechoka bana, nimechoka.
Umeona?
Umuone wewe.
Umeona? Wewe unanipandisha jeuri mimi. Unanipandisha sauti mimi wewe. Wewe.
Wewe.
Umeona? Ndio maana nasema mwanangu simtaki humu ndani.
Nisikilize.
Simtaki. Nisije wewe. Nikirudi nisikukute humu ndani.
Hivi?
Nikirudi hapa ndio utanijua mimi, nikukuta hapa utajua mimi nani.
We baba Zai.
Niue basi. Niue, niue basi, niue.
Baba Zai.
Nimesema niue. Nimechoka bana, mimi nimechoka.
Baba Zai.
Wewe unaletea shetani wewe.
Nimechoka.
Unaletea shetani. Unaletea shetani.
Hivi wewe.
Wewe. Unaletea shetani yako wewe.
Kwanza unafukuza mtoto aende wapi?
Toka
Eti unampa wiki, siku 7, siku we Zai.
Mpumbavu.
Mama muache, mimi naondoka. Mimi si nimekuwa naonekana kila siku mbaya, nikiongea nikifanya nini, kila ninachokifanya kwangu cheusi. Naondoka. Baki na nyumba yenu kaeni.
Unaondoka unaenda wapi?
Mimi si ndo nawaharibia kila kitu.
Ndio.
Mimi si ndo nakusababisheni kila kitu.
Ndio.
Nimekuwa sasa naondoka.
Zai!
Nenda.
We Zai wewe! Zai!
Wasalimie.
Alafu wewe mwanangu, kitakachompata chochote mimi na wewe.
Mjinga mmoja wewe. Na akirudi hapa nikimkuta mimi na wewe.
Kumbavu kubwa pambe tu.
Unanifanyaje? Wewe. Wewe. Mjinga.
Shoga, nisuke vizuri nywele za kutokea hivyo.
Hey, emtulio.
Sio wewe tena nataka nywele za kutokea hizo.
Mimi fundi wa kimataifa.
Haya, tuone.
Alafu hivi vile vijola vya ule bibi umeviona? Hey, pambe hatari. Na shughuli hiyo tarehe 7. Umeshakata?
He? Shoga yangu, hilo sio la kuuliza. Yaani ninavyokuambia hivi, siwezi kukosa hata mara moja. Kwanza naanzaje kukosa?
Wewe tena.
No. Hivi shughuli bila sisi itakuwa?
Mama shughuli. Yaani mimi nataka nikate zangu mapema, maana nataka niwe pambe hatari katika hii shughuli. Watu wote waniangalie mimi.
Eti udamshi hatari. Kwani wametusahau kama kawaida yetu. Yaani mwendo ule ule hatubadiliki. Sisi tunafunika shoga yangu. Tukifika pale watu wote wanatuangalia sisi.
Ila na hizi nywele ufumue. Kila siku nabadilisha style, nishachoka.
Wewe jishawazia unataka ili wewe unapata hela kupitia kwangu? Aka shoga sifumui. Hazijanilipa. Nadhani ushanielewa.
Haya. Watu watakutunga jina.
Ha. Sasa hata kama nikitunga majina mimi naogopa. Bwana unaniumiza taratibu.
Huyu naye.
Ah bwana nimalizie haraka, mimi nataka nikaoge.
Nakuja.
Chidi, mimi nimechoka. Nimechoka kabisa makelele ya ule mzee nyumbani. Sitaki kukaa nyumbani tena. Sina hata raha, amani sina.
Zai. Vipi, mbona asubuhi asubuhi nyumbani?
Chidi, mimi nimechoka. Yaani baba maneno maneno hayaishi. Nikitokea mlango wa uani kelele, nikipita barazani kelele, nikinywa maji kelele, nikitoka chooni kelele, kila ninachokifanya nyumbani ni kelele. Mimi ndo naonekana na mwenye makosa mule, mimi ndo kila siku natenda maovu na yaani nimechoka, sijui yule baba ni wa kwangu, sijui nimesingiziwa, yaani aishi kuninyanyasa, kunitolea maneno ya kalaa. Mimi nishachoka bwana, eh? Mimi nishakuwa mtu mzima, sitaki kumvunjia heshima yule mzee. Kwani anavuka mipaka sasa?
Sasa Zai, ukisema hivyo nakosea. Unajua fikra una sehemu yoyote ya kwenda. Maana yake kama mimi hapa naishi na mdogo wangu. Tunafanyaje sasa?
Yaani hapa nimekuja mimi sitaki kujadili kingine chochote. Sio hiki wala hiki. Mimi ninachokitaka ufanye mpango ukanitafutie chumba. Nataka niende kupanga nifanye maisha yangu. Tena leo hii hii tafuta chumba, mimi nalipia mwenyewe. Nimechoka bwana. Kwa nini niwe nakosa amani? Eh? Yule ni babangu mzazi. Sasa kwa nini anakuwa ananikosea kila mara? Sitaki mwenzangu. Kwa nini hivyo?
Sawa, kwa hiyo unataka kuniambia upo serious unataka chumba, si ndio?
Mimi naongea kitu kutoka hapa Chidi. Wewe unafikiri mimi natania hapa? Mimi nataka kupanga kweli. Najua kila nitakachokifanya kwangu kitakuwa sawa kwa sababu sio kuishi na mzazi kama vile. Maisha gani sasa yale? Ndio watu wanaishi na wazazi wao vile au ananifanyia mimi tu?
Ah, basi sawa. Ngoja uniache mimi niende maskani, nikapambane afu nitakujulisha kwenye simu.
Wewe Chidi, unajua unaongea kawaida tu hapa. Hata hujastuka wala nini, hata kwa yani ile kuwa na wasiwasi. Mimi mwenzako napata shida ujue.
Sasa Zai, wewe unataka tufanyeje, eh?
Basi
Nimekwambia wacha niende huko nipambane afu nitakurudisha kwenye simu, wewe unatakaje?
sawa. Mimi nakutegemea wewe basi.
Ah, poa.
Shoga umependeza. Haya, unaenda wapi?
Kupendeza kawaida yangu sho.
Kwa hiyo unaenda wapi?
Nenda zangu huko nimpata kichwa hapo kimenipigia simu asubuhi asubuhi. Kwa ndo naenda kumsuka imradi niwahi kurudi.
Wacha. Hivyo wanakulipia nauli unapowafuata kwao? Kwa mimi niende bure. Haya shoga yangu, nenda kale kichwa.
Shoga yangu, akija mteja wangu yote msuke. Kama nataka style imekushinda unipigie simu, sawa?
Sawa, nitakupigia, hamna shida.
Haya poa. Alafu nikirudi naye nitakusuka.
Sio maana yake shoga yangu unisuke. Nimekwambia uni design ule mtindo. Ah, umenifanyia roho mbaya tu.
Maana yake umezidi kudolola.
Ukaelewa mtindo nakwambia shoga yangu, unibane hizi nywele.
Haya bibi, kwa heri.
Baadaye.
Shua. Shua.
Ah. Kijana wangu.
Oya.
Vipi?
Ndugu yangu, mbona huonekani?
Hata wewe vile vile huonekani.
Aise? Kama Mungu nimekuona. Unavyoniona hapa ndugu yangu nina kipengele.
Kipi tena hicho?
Tangia asubuhi natafuta chumba.
Ah, chumba. Unataka kuniambia unataka kuhama mtaani kwako nini?
Ah. Sasa mimi niame niende wapi? Nimezaliwa hapa hapa, nitakufa hapa hapa. Sina pa kwenda ndugu yangu. Ila nina manzi wangu ana shida na chumba. Anataka kutoka nyumbani kwao.
Ah. Sasa hapa chumba. Okay, sawa. Sasa kuna chumba, kuna vyumba viwili mtaa wa pili. Lakini sasa sijui kama utalizika navyo. Lakini na imani kama utalizika navyo itabidi tu vichukue, haina namna.
Sawa. Haina shida sawa. Kwa nini tusiende kuangalia sasa hivi?
Sawa, sasa si tupite huku au fanye hivi, tupite huku.
Au kokote urahisi wako tu ndugu yangu.
Basi tuondoke. Tupite njia hapa tuzungukie huku. Unajua bado vijana kama nyie mnapopata wanawake ndio kama hivyo na chondo kile kama
Ah. Kaka, anaweza nikakwambia kitu kimoja. Kwa hii sehemu ilivyo, yani ni panamfaa 100%. Ni pazuri bwana. Yaani panamfaa kabisa.
hapa ni wewe tu. Yaani hapana longolongo yoyote kama jinsi unapopaona. Afu cha kufurahisha zaidi ni kwamba hapo wanakaa wapangaji tu. Pia nachokipenda kwa huyu mwenye nyumba, ana uwezo wa kupokea pesa hata kwa njia ya simu.
Ah, kaka. Sasa mwenye nyumba anaweza kupokea hela kwa njia ya simu, sawa. Lakini ndugu yangu, unajua mambo ya mjini hapa. Unajua anaweza katokea mambo yote, mtafaruku nini. Kwa nini tusimpatie keshi mwenye nyumba bwana?
Kaka, yani mtaa mzima wanamjua huyu mama ni mtu wa Mungu, ni mtu ambaye ana dini kinyama yani.
Eh bwana.
Mimi sina kwambia. Yani hapa wewe ni wewe tu.
Basi sawa. Mimi nahisi bora nikaongee na yule binti kama inawezekana leo leo amie.
Vizuri sana. Unajua sisi madalali tunapenda wateja kama nyie. Yaani jambo la leo leo linakamilika leo leo.
Basi sawa, twende tukafanye hiyo issue, tulipe tujue tunafanyaje.
Sawa, kwa hiyo hiki ndio umelizika nacho.
Hapana, mimi naona kama hiki kinachoanza huko ndo kizuri.
Hiki hapo. Basi haina shida. Wewe leo.
Dada, mbona upo hivyo? Dada, hem tabasamu kwanza. Hivi dada, unajua kwamba ukiondoka hapa nitamisi sana uwepo wako.
Dada, mimi acha tu niondoke. Ila siwezi kukaa hapa mimi. Bora niondoke nikae mbali na baba. Ndo kama hivi anazidi kunichukia kama sio mtoto wake. Acha tu niondoke, acha tu niepukane naye.
Dada, dada usiseme hivyo. Hivi kwani dada bado hujamzoea baba? Embu angalia mimi anavyoninyanyasa sana. Kati mimi ni mdogo kabisa. Unajua kabisa kwamba wewe ndio kila kitu kwangu. Haya, wewe leo unalia, mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Dada, mdogo wangu, mimi nakupenda sana. Natamani sana kukaa nyumbani mpaka pale Mungu atakapoamua kuniletea mume. Lakini sasa ilikuwa bahati.
Dada basi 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 dadangu usilie sawa. Mimi nitakuwa nakuja kwako kila siku. Nikitoka shule tu napitia nyumbani kwako. Tutakuwa wote sawa.
Sawa mdogo wangu, nami siwezi kupanga mbali na hapa. Nishazoea, utakuwa unakuja kunitembelea.
Nitashukuru sana kama utaenda mbali na hapa dadangu. Wewe ndio kila kitu kwangu, usilie basi. Dada bana, mimi sipendi kuletea maji.
Asante.
Basi kesho nirudi shule nitakununulia pipi. Si unapenda Big Boss?
Vipi, mbona upo kwenye hali hiyo?
Kawaida tu.
Sawa. Ona, ile issue ni tumepata. Tumepata nyumba nzuri kweli. Eh? Chumba kizuri ila choo kipo kwa nje.
Mbona ina shida? Yaani mimi vyovyote vile mimi nataka.
Na ikiwezekana sasa kama kulipia tulipie leo leo. Tusije tukakipoteza hichi chumba.
Mimi yani vyovyote vile kama choo hata kikiwa wapi, mimi niko tayari.
Basi sawa. Alafu jambo jingine nilikuwa nakwambia ile issue kama inawezekana pia leo itiki. Sawa?
Issue gani?
Ona, njoo. Unielewa? Sawa.
Sasa kwa nini kwanza tusihamie afu ndo mimi niende kwa hali?
Ah.
Ngoja kwanza nifanye mpango wa kuhamia, turekebishe mambo yetu yakikaa sawa, kule naenda kumaliza.
Sawa, haina shida.
Poa.
Haina.
Mimi ngoja nijiandae.
Ah, poa.
Mimi binafsi na enjoy kuwa na wewe. Na kuhusu makubaliano yetu si vile vile.
Kivipi?
Si kama tulivyokubaliana. Au sikia basi. Poa, tulale, tuta discuss asubuhi.
Wewe sikiliza. Wewe usinitanie.
Oh, sikiliza basi, tulia.
Wewe mshenzi, toka nje.
Oh, unajua unanizalisha.
Toka nje basi. Kaa hapo tulia. Mshenzi nini? Hivi unanichukuliaje? Eh? Wewe unanichukulia mimi demu wa kukopwa? Mimi sio demu wa kukopwa kwa taarifa yako. Yaani mimi nipe changu nikupe chako. Yaani wewe unijui vizuri. Nitakuja kukujazia nzi hapa, nitakujazia watu hivi. Afu utaniona sio. Mshenzi nini?
Oh, nisikilize, unajua haya sio makubaliano yetu. Tulikubaliana jana kabisa ni pesa baadaye. Sasa shida ni nini unakuja kunizalilisha?
Unakoloma? Unakoloma na kuuliza? Wewe usiniletee habari zako. Yaani usiniletee ujanja wako. Mimi kama umezaa visistano vya bukubuku, mimi sio bukubuku.
Unatakaje?
Nataka hela yangu.
Sina hela.
Unasemaje? Unipe? Ah, sawa. Nipe hela yangu. Nipe hela yangu nakwambia.
Sikiliza, mimi sitaki ugomvi. Sitaki kugombana na wewe.
Nipe hela yangu sasa, unaniletea ubisho hapa mshenzi nini? Mimi nataka ubisho, mimi nataka pesa hapa.
Hapo chukua miwili nipe minane.
Pumbavu nini? Eti chukua miwili nipe minane. Kwa hiyo mimi nichukue 2000 nikuachie 8,000. Umefanya kazi gani kubwa? Weka hapo choma mahindi nitakuletea.
Oya, imekula kwangu vipi sasa?
Nini? Niache. Nini? Nini? Mimi nilikupa nusu. Mimi nilikupa nusu, nilikupa yote.
Oya, chukua miwili bwana, nipe minane yangu basi.
Hakuna cha miwili wala mitatu, unaondoka na hela yote. Ukitaka uweze kunifanya chochote njoo. Njoo nikuonyeshe njoo. Shenzi ni njoo.
Kaka. Kaka wewe kweli kutembea na Zai? Tena sio kutembea naye tu, umefikia tu hadi unamnunua. Kaka ona sasa alivyokutia aibu.
Mimi nisikilize basi Amina. Mimi sijawahi kukupangia wanaume wa kuwa nao. Sijawahi kukuingilia kichochote kwenye maisha yako ya mahusiano. Kwa hiyo usiniingilie.
Kaka sio kama anakupangia. Kaka leo kesho ukipata maradhi si mimi ni wa kulaumiwa. Kaka wewe ukipata maradhi nani wa kumlaumu sasa hivi?
Shoga yangu, nasuka eboebo sasa hivi. Hey.
Makubwa. Ehe, hizo baba umejifunza katika kichwa cha nani?
Wateja wanapokuja wanawasuka shoga na kuangalia vizuri. Jana nimemsuka mteja japokuwa ni hela ndogo lakini nimeweza.
Mazito. Wasusi tupo wengi mwaka huu.
Ndio maana yake.
Alafu hivi unajua umeme ndani hamna? Alafu izamu ya Zai na mpaka sasa hivi sijamuona.
Eti hujamuona. Sasa wewe unataka umuone sasa hivi iliweje? Eh? Kwani kazi yake huijui bibi?
Nitajulia wapi shoga yangu? Nakuta tunaonana asubuhi.
Mimi ninavyosikia yule bibi anadanga. Tena anadanga badi ba. Yaani anajiuza. Upo. Habari ndio hiyo.
Makubwa. Sasa mbona hela zenyewe hatuzioni?
Hapo ushangae 5,000 ya umeme inamshinda. La.
Na alipopauka yule dada jamani. Mungu samehe.
Wewe ushaanza.
Shoga yangu kapauka. Bora mimi ninaisuka tu kutwa nashika nywele za watu. Mambo ya kudanga tena.
Tukae chini tusuke tu. Mwenyewe nishajifunza nishajua.
Wewe naye unataka kwa bolonga tu watu.
Endeleeni. Endeleeni, mbona mmeingia ganzi tena? Lo, hamna hata haya, visura vimewapauka. Hivi nyinyi niwaulize tu swali. Hamna kazi ya kufanya eh? Mmekaa hapa kwenye mkeka kujadili maisha ya watu. Kwa hiyo wenyewe mnajua sana maisha ya watu kuliko wenyewe wanavyojijua. Sikilizeni kwambieni. Hapa kila mtu na maisha yake. Hakuna mtu anayemlipia kodi mwenzie wala mtu anaendesha maisha ya mwenzie. Sawa eh? Msitake nigeuke shetani hapa tuje kuona na wabaya. Sipendi, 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 sipendi. Ehe, jamani.
Eti nikageuka shetani tukaona na wabaya. Tusikwambie wewe umekuwa nani. Yaani usilipe hela umeme tusikwambie wewe nani. Tunakuogopa kwa lipi?
He? Wewe jasiri sana. Tena wewe. Wewe naona unanitafuta. Tena unanitafuta eh? Huna kazi ya kufanya eh? Kwani usiende kuchukua takataka zako ndani ukakaa hapo nje ukafua ukamaliza mambo yako kuanza kujadili mambo yangu, kutaka kujua mambo yangu. Unataka kunitafuta kiundani, kuniingia kiundani, we nani? Unanisaidia nini? Sasa sikiliza, siku ukiingia kwenye 18 zangu nitakufurahisha. Wewe unataka shari, mimi mwenzao shari zaidi ya shari.
Bibi koma wewe, toa hela umeme.
Koma mwenyewe.
Nyoo mdangaji utakuwa wewe, miguu imekupauka kama kigini nani? Katuni. Hela umeme toa.
Kwa hiyo mmekaa hapa mnategemea mimi nitanunua hela umeme? Sitoi hata 100 ya umeme. Kama kuna mtu ana shida atanunua. Mpo bibi?
Yaani huyu nitamkomesha. Mimi tasina kaa kwangu. Atafurahi mwaka huu. Kalianzisha mimi nitalimaliza. Hanijui vizuri.
Shoga yangu naye umo.
Tena nimo nimejaa tele kama unavyoniona. Kalianzisha mimi nitalimaliza.
Mwili wote umekufa ganzi. Mungu wangu.
Kwa lipi?
We.
Na unakiogopa kile kimbaumbau kile kimekomaa kijitu chenyewe.
Shoga yangu mwili wangu wa raha, usijazoea tabu miaka.
Umezoea kushika nywele za watu.
Mainda mpenzi wangu.
Niambie babangu.
Mimi natoka. Lakini leo nina kiasi kidogo sana ambacho mimi nilitegemea iwe nauli. Naomba unipokee. Kama isipotosha usisite kuja ofisini.
Na haiwezi kutosha, itabidi tu baadaye nije.
Sawa.
Haya. Wahi kazini.
Sawa. Hii ndio raha ya kuoa bwana.
Haya, sasa baadaye.
Ah, poa.
Haya.
Uwe makini.
Usijali.
Oho.
Mapenzi shikamoo.
Hivi we baba Zai? Asubuhi yote umelewa. Hivi unajitambua kweli mwanaume wewe?
Unanunulia wewe?
Hata kama. Aha. Wewe unajifanya jeuri, basi leo nitakuonyesha. Sijauli wewe.
Kome.
Nikome. Koma wewe mwenyewe tena ukome kike na viungo ufunike. Alafu wewe usiniletee kichefuchefu. Ukome. Kufa. Pumbavu.
We. Wewe Unanikosea adabu. Wewe. Nitakupiga wewe.
Karibu. Shida.
Hivi Zai, wewe unaona unavyofanya ni sahihi kweli?
Kivipi?
Kwa sababu hutaki kutoa hela umeme. Yaani watu tunashindwa kuangalia TV. Ndani humo ndio joto hapa kaliki. Yote kwa sababu yako wewe.
Kwanza mimi mbona sielewi ratiba za humu ndani za umeme? Hizi ratiba gani za kulipa umeme mara mbili mbili? Hii kanuni ya wapi jamani? Mimi ndo kwanza naiona kwenye nyumba hii. Mimi navyojua hapa hadi mwisho wa mwezi ndio nimeambiwa nalipa umeme. Haya leo vipi tunagongeana?
Yaani sikiza nikwambie, labda kitu ambacho hukijui. Hapa mita inadaiwa. Kwa hiyo unaponunua umeme inakatwa deni, afu na sisi tunapata unit kidogo. Ndio maana umeme unaisha haraka.
Sasa mbona hilo swala dogo tu? Hilo ni swala la baba mwenye nyumba. Mita sipo kwenye nyumba yake. Yeye ndo anatakiwa ashughulike na hilo swala. Na nyumba yake si inatuhusu nini au mimi inanihusu nini?
Ni kweli la baba mwenye nyumba, lakini ukiangalia baba mwenye nyumba akai hapa. Tunaikaa hapa ni sisi wapangaji. Kwa hiyo tusipolisolve sisi wenyewe, tutafanyaje sasa? Tutakaa giza? Inabidi tuweke umeme.
Haina shida ndugu yangu. Wewe si ndo una uchungu sana na umeme. Kama una hela toa, mimi nikipata siku yote nitalipa. Uko bibi. Una lingine? Naenda kulala.
Nyinyi kinachokuponza nini vijana wenu? Nyinyi tatizo mnataka wanawake wenye shepu.
Mwanangu nikwambie kitu. Yaani mguu wangu wenyewe huu una shape. Alafu mimi niende kuchukua mwanamke mbao. Ah! Mimi namwambia mwanangu au vipi?
Oya.
Yaani kitu kimenyoka hivi.
Sio kweli.
Uchukue kitu kama kile inakuwaje jomba?
Unanikumbusha kitu cha msingi. Sasa ndio nini?
Yule hamjamuelewa.
Pesa ulioniachia haijatosha. Nimepika wali tu, lakini hamna mboga.
Sasa nikupe shilingi ngapi?
Yoyote uliokuwa nayo.
Sawa. Nenda basi kafanye mafekeche.
Haya, kwa hiyo nikuletee chakula huko.
Unaona zile njemba? Hapana, nitakuja kula nyumbani. Maana sitashiba.
Acha uchoyo.
Ah, so uchoyo. Maisha yenyewe yako wapi sasa hivi? Maisha magumu.
Haya, baadaye.
Haya, poa.
Ah, chip chip chip. Baba nakubali.
Waya unatamba
Tupange. Kwa hiyo mwanangu wewe usiangalie shape, si ndio?
Ndiyo.
Usiangalie shape.
Eh, ndiyo.
Wewe umechukua pipa kabisa mama, usiangalie shape, si ndio?
Mimi pale nimetafuta sehemu ya usingizi nalala pazuri.
Nini tena jamani, mbona tunataka kuvunja mlango?
Wewe vipi? Mbona kama hivyo?
Niambie vipi mambo?
Fresh. Sasa jana nakupigia simu sikupati. Ni nini? Maisha gani hayo unaishi?
Jana si ndio nilienda kupiga ule mchongo wa hali jamani, unajisaulisha tena.
Ah, okay. Bwana. Jana nimekutafuta hakuna. Ungedili moja la hela zuri tu. Kuna tajiri bwegebwege nilikuwa naye tungechezesha yani. Leo tusingekuwa na maisha ya kinyonge kabisa. Yaani tunacheka sasa hivi.
We. Bwana acha masiala Chidi na wewe. Ushaanza masiala yako.
Sasa unadhani mimi natania?
Kwa hiyo unataka kuniambia nimepishana na gari la mshahara?
Eh.
Na nani ndani?
Niko peke yangu, niwe na nani sasa?
Nimekaa maskani hata sielewi bwana. Nikasema ngoja nije kwako hapo. Basi fanya mpango nipige hata kimoko hivi. Afu nirudi tena maskani.
Ujue Chidi unanichekesha. Ah, tulia basi. Sasa mbona mapema sana mpenzi wangu? Saa hizi kweli jua hili, huu muda wa kazi. Haya masponsa wakitokea hapa itakuwaje? Si tutakosa hela. Tutaishije ndugu yangu tena?
Kwa hiyo unataka kuniambia au masponsa hadi nyumbani, si ndio?
Wewe tena unataka kujizima data. Sasa unafikiri itakuwaje jamani Chidi? Wewe hapo ulipo huna hata kazi. Mimi pesa ninazozihitaji wewe hauna. Bila kazi hii tunaishije? Uone unavyopiga pamba kali sasa hivi, unavaa jinzi nzuri. Nani hizo hapo sandals safi sasa hivi umependeza mtoto unanawiri. Ungepata wapi bila mimi kazi kufanya hii?
Basi sawa, mimi narudi maskani.
Fanya hivyo basi, wewe chuna tu kama vipi baadaye mimi nitatimba kweli. Sasa mbona niangalia hivyo kama nitakumrukia? Bana wewe nenda bana, mimi na usingizi.
Baadaye usizingue basi.
Tatizo nini Chidi? Kuku wako mwenyewe mara ati ya nini? Saa 12 nitaingia kwenye banda.
Haina noma, baadaye.
Haya poa. Umekula?
Naam. Ah, gesi haijaisha tu.
Ndio hivyo hivyo tunakimbizana kimbizana nayo.
Unajua muda ule nilikwambia usilete chakula kule. Mimi marafiki zangu nawajua. Yaani unajua unakula vibaya wale.
Hata utakimbia mpaka lini?
Ah, shida sio kuwakimbia. Changamoto inavyokuja ni kwamba the way wanavyokula. Alafu isitoshe amepika chakula mke wangu.
Haya bana, kwa sababu ushafika twende tukale, nishamaliza kupika.
Basi sawa.
Baba. Samahani.
Ongea nakusikiza.
Leo sijaenda shule, shati langu la shule limechanika na sketi yangu imefumuka zipu. Nilikuwa naomba unisaidie pesa niende nikatengeneze.
Sikiza nikwambie kitu mwanangu. Shule kwako wewe ina umuhimu. Utaolewa utaenda kutulia. Sawa? Kuna lingine?
Hivi wewe baba Zai, ni nani alikwambia kwamba mtoto wa kike hana umuhimu wa elimu? Wewe uko dunia gani? Ah!
Hivi Mama Zai, umesahau kuhusu Zai? Tumetupa gharama ngapi? Nini faida yake? Ananitia aibu tu huko nje, anatembea na wazee wenzangu.
Baba, huyo dada Zai ambaye unamsema hapa sasa hivi ni yeye ambaye ndo ananipeleka shule. Unakumbuka mara ya mwisho kununulia nguo baba ni lini? Darasa la pili baba, mpaka leo hujui mwanao unavaa nini. Kweli baba, kwani unatunyanyasa lakini?
Umeona?
Mbona tunanyanyasa?
Umeona? Umeona jeuri? Huu mdomo wa kwako. Huu mdomo wa kwako watoto wanalisi. Unaniletea dharau mimi? Unaniletea dharau mimi sijawahi kukutunza. Sijawahi kukuhudumia.
Mwanangu, usilie. Nyamaza mwanangu. Maneno ya baba yako yasikuvunje moyo. Utasoma mwanangu. Utasoma mpaka elimu yako itakapoishia. Umesikia mama?
Mama, kwa nini baba ananiambia mimi namdharau? Kwani mama mimi Kumwomba baba haki zangu za msingi nimekosea. Kwa nini baba anatunyanyasa mama?
Mwanangu, baba yako anajivunjia heshima mwenyewe. Fikiria elimu.
Mama, kumbuka kuanzia juzi sijaenda shule. Wenzangu wanasoma mama. Mimi ni nani nipo nyumbani mpaka leo? Kwa nini baba mtujali mama?
Mwanangu, hebu niangalie basi. Baba yako bongolala. Baba yako bongolala. Kwa hiyo mwanangu, mimi nishakwambia usiwe na mawazo yoyote. Wewe fikiria tu elimu, utasoma mwanangu, mimi nipo, nitakusaidia mwanangu.
Hey! Hiyo humu ndani.
Wewe vipi, mbona ugonga mlango watu kama chizi?
Koma. Wewe bi size yako au unalopoka?
Umeniza wewe?
Mwenzio yuko wapi?
Yupo ndani ya TV.
Nadhani amenisikia. Sikilizeni nikwambie ni kitu nyinyi watoto. Unajua nyinyi sisi hapa wote watu wazima, sawa? Hivyo visasi tunavyovileta vya kipumbavu sitaki. Tena sipendi. Kila mtu hapa amepanga kimpango wake, analipa kodi peke yake mwenyewe kwa maisha yake. Sasa tunavyoleteana vitu vya ajabu ajabu, eh? Sijapendezwa navyo, sawa?
Sikiza nikwambie. Nenda kwenye point bibi ueleweke. Maana hata sikuelewi.
Mada iko hivi. Humu ndani tumepanga watu hao watatu. Lakini ule uchafu aliochafua chooni nani? Na ule uchafu sio wa kawaida kusema ni uchafu wa siku zote. Yaani ni mtu tu kanifanyia makusudi ili anikomoe yani. Tunakomoana eh? Naanza.
Hivi, yaani umetoka huko kote unakuja kutuuliza sisi. Sasa sisi tunajuaje? Ina maana atakayetoka chooni na kuingia sisi tunachunguza au? Sikiza kwambie bibi. Umekuta uchafu, fagia, furashi deki, papendeze chooni. Kwa sababu ni zamu yako. Kwa hiyo utafanyaje sasa unadhani?
Unatatarika tu kama mahindi kwenye nani, kwenye sufuria tata tata, unaongea sana, si ndio? Kipimo changu ukiwezi, sawa? Sasa naenda kufanya usafi. Ikijirudia tena, mkiona nainamisha huu mgongo wangu, naenda kufanya usafi na hizi kongolo zangu eh.
Madam unakaa kwenye nyumba bibi, utadeki chooni kwa sababu unakitumia. La, tafuta mtu wa kukudekia. Shefu, mtu wenyewe mkomavu la mashine. Nyo.
Sikia. Hii pesa nayo kubakisha napata demu kwa wakati.
Tajiri. Tajiri. Ndugu yangu hapa umetisha. Ndugu yangu hapa umetisha. Nikwambie tu kitu kimoja. Yaani mtu ni uhakika. Nakuletea mtu kanyoka balaa. Yaani nakuletea mtu ambaye unaweza ukasema huyu jini au kitu gani? Hujawahi kumuona bro, eh? Tajiri, hujawahi kumuona tangia, yaani kwenye macho yako hujawahi kuona. Yaani nakuletea kitu utasema hichi kitu gani?
Vizuri. Hiyo pesa niliyokupa yote ya kwako. Ukiniletea mwanamke nitakuongeza nyingi zaidi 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 ya hiyo.
Aise, tuseme umepata, bado wewe tu kupokea. Sawa bro? Yaani ni uhakika. Mimi tena umenikabidhi mimi Chidi boy. Yaani hapa hakuna kinachoshindikana.
Basi poa.
Ah, poa bwana bosi. Tajiri. Kwaheri bwana.
Poa poa.
Hebu amka, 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 usijifanye kiwete. Toka. Toka, utaenda wapi vipi? Oh, ulichokuwa ukifanya ulikuwa ukijui. Hem, toka, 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 toka.
Lakini ndio alikuwa ananisumbua.
Mjinga wewe. Nisikilize nikwambie.
Mume wangu nisamehe.
Wewe usiniambie nikusamee. Nikusamee kitu gani?
Yeye ndo alikuwa ananilazimisha.
Ungelisema kama pesa nayokupa haitoshi. Si ulikuwa unalizika nayo? Kwa hiyo nilipokuwa nikitoka mwenye nyumba anakuongeza hela, si ndio?
Na wapi? Na tuzalia nyumbani kwetu tunaijua, mimi nitaenda wapi?
Wewe usiniambie maisha ya kwenu unayajua, unanielewa? Ulichokuwa unakifanya ulikuwa unakijua. Sasa ngoja nikuonyeshe. Maisha ya kwenu, maisha ya kwenu. Sijawahi kuona mwanamke hayawani kama wewe. Ulichokuwa unakitafuta, hakuna kitu kingine.
Mimi sioni kosa langu liko wapi?
Ulioni leo, leo kosa lako ulioni. Text zako nakuona unachati na mwenye nyumba. Tena text zako zinaonyesha kabisa kwamba ni mtu na mpenzi wake. Anakuambia amemiss penzi lako, penzi lako tamu, si ndio? Sasa kuanzia leo nisije nikakuona umekanyaga hapa. Unanijua vizuri. Sasa nisije nikakuona umekanyaga hapa.
Mama, samehe.
Umenielewa? Usinisogelee. Unanijua. Usinisogelee. Unanijua vizuri.
Samehe.
Hidaya. Hidaya.
Abe.
Njoo mama.
Abe.
Hidaya mwanangu, nisikilize nikwambie. Kuhusu habari za shule kwa wewe naona zimegonga ukuta. Inaweza ikafika wiki hapa hatujambua chochote. Sasa ninachokuomba, nenda kwa dada yako Zai, labda atakusaidia.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sasa nenda kajiandae, tena ufanye haraka.
Sawa.
Ah, sister yake. Safi, naona leo kupendeza pendeza. Hapa pikiki nini?
Jana biashara yangu imenidodea. Samaki wamebaki huko ndani. Kama unataka ule samaki nikusongee na ugali.
Kifikiria hilo swala la samaki mimi ndo nachokaga hapa. Bana mimi nikwambie ukweli tu, samaki mimi bwana nimewakinai. Tutafute tafute hata kama kuna vinyama nyama, vimboga mboga vya majani vya kuungaunga tule bwana. Ah, njaa inauma.
Ndugu, hapo ndo pa kutafuta mke uoe. Haya mambo sijui njaa inauma mara sijui nini, ungekuwa na mke angekupikia kila unachokihitaji.
Leo wewe kuzungumza hayo maneno. Kama umenichoka niambie basi. Au kama upendi tunavyokula pamoja basi yote sema, sio kunishushua na maneno kama hayo.
Utajua mwenyewe bwana.
Sawa.
Shoga yangu, unamjua yule mwanaume?
Namuonaga anakujaga kwa Zai hapa.
Yule anaitwa Chidi.
Ah, Zai.
Naambia
Fresh, inakuwaje?
Oh, vipi?
Ah, safi, uko poa.
Karibu.
Ah, asante bwana. Unavyoniona mimi hapa sio mkaaji.
Kwa nini sasa?
Na bonge la dili nikasema nije kwako moja kwa moja hata usizunguke.
Wala hata usicheleweshe, nipe rudi.
Yaani pale Zai kafa kaoza. Sasa cha kushangaza basi, kile mwanaume kinamtafutia wanaume wenye hela, huyo Zai ndo anaenda kulala nao, ndo wanapata hela kwa staili hiyo. Shoga upo?
Dili moja hivi mwanangu anataka mwanamke wa kuspendi naye, afu ana kitita, yani hela nayo fresh tu.
We.
Sasa ngoja moja moja nije kukwambia mke wangu tujue tunafanyaje, maana hela hizo huwezi kuiacha.
Hilo ndo jambo zuri sasa. Mimi si ndo maana kupendaga hapo. Yaani wewe ni mzee wa kuniletea madili makubwa makubwa tu.
Yule kaka naye kakosa kazi.
Kikachatu kizuri kibichi kinatembea na mdada kama yule.
Shogangu, usiniambie ushampenda, maana wewe naye.
Hata sijampenda ila tunamsifia. Ulezea naye atawaua watoto wa watu.
Wewe jiandae, kama utakuwa fresh baadaye nitakuja nitakucheki.
Sio nitakuwa na nafasi. Yaani mimi hapa kitendo cha kujiandaa, ukiwa tayari ni cheki tu tukamalize jambo.
Sawa, nitakupigia simu. Nitakucheki.
Ah, basi haina shida. Ukiwa tayari wewe ni cheki. Mimi faster tu bila kuchelewa. Okay, uingie hata kidogo hata dakika 5.
Mishe tu naenda juu.
Haya poa. Au umechoka sasa hivi?
Hamna.
Eh?
Hamna, niko poa.
Haya poa. Chidi be, Chidi be, Chidi Zai.
Jamani, duniani hapa kuna mambo.
Leo mwanangu ungenikuta polisi.
Kwa nini tena?
Maana nimekiamsha pale mtaani kwangu, sio poa.
Yaani imekuwaje? Hebu nielezee basi.
Oh, si nimekuta meseji za baba mwenye nyumba kwenye simu ya mke wangu. Nimembutua, nimempiga mke wangu, nimeamua kumfukuza kabisa.
Sema sasa hapo umekosea.
Kwa nini?
Yaani wewe hukutakiwa kumpiga mke wako. Wewe ulitakiwa umtingishe baba mwenye nyumba, umtingishe mpaka aseme kwa nini anatembea na mke wako.
Brother, huyo baba mwenye nyumba anakaa pale sasa? Akai pale. Light kama angekuwa anakaa pale. Ah, leo na yeye ningemtingisha ili ajue kwamba uchungu wa mwanamke unatokaga wapi.
Mimi binafsi sishtuki na hilo lilotokea. Wewe si unamfahamu Zai?
Yeye Zai si shemeji yangu.
Eh, huyo huyo shemeji yako Zai. Sasa Zai mimi nishawahi kutoka naye.
We.
Kilichonikuta Mungu mwenyewe ndo anajua. Zai bwana yule mimi nimemapproach pap pap, akaingia kwenye mikono yangu nikapiga. Baada ya kupiga sasa aliniamshia timbwili pale nyumbani.
We noma. Umeamua kutembea na Zai. Zai aliyeshindikana. Zai wa kila mti. Ule mti babu umeupanda. Ah, we noma. Basi alikupenda.
Ndio hayo mwanangu.
Au sio?
Yaani hiyo issue iko hivyo. Wale familia yao ni wagumu. Kwa mimi ninachokuasa mwanangu, wewe vumilia, kama unaye unampenda mke wako mrudishe.
Hapana.
Kaza.
Vipi? Upo sawa kweli mwanangu?
Mama, nimefukuzwa.
Kisa?
Datus amekuta meseji mbaya kwenye simu yangu.
Hivyo una akili timamu kweli? Eh? Mainda, baba wa watu wala hana matatizo, lakini wewe ndio umeenda kuyaleta matatizo huko. Sasa utajua mwenyewe kukaa au kwenda huko. Mimi naona huna hata akili.
Mama, usio muda wa kunilaumu. Ni wewe kwenda kuniombea msamaha kwa Datus.
Mshenzi mkubwa wewe. Yaani mimi nitoke hapa nikakuombea wewe msamaha. Eh? Ulivyokuwa unabomoa ulijua kwamba mimi ndio mjenzi wako, si ndio? Sasa utaamua wewe kama kukaa hapa au kwenda mwenyewe kuomba msamaha. Mimi sinyanyui kwato zangu kwenda huko. Ala.
Lakini mama, wewe ndio kunitetea. Bila kwenda kule mtu mzima Datus siwezi kuelewa chochote.
Mainda, Mainda, usinivuruge akili. Mimi mwenyewe hapa nimechanganyikiwa kuhusu swala la mdogo wako shule. Alafu na wewe unataka nijiingize katika mahusiano yako ambayo mimi hata hayanihusu. We, umebomoa nyumba mwenyewe kwa mikono yako. Eti mimi nikawe mjenzi wako, si ndio? Sasa utamwambia baba yako, sio mimi.
Jamani, mlembo wangu.
Shikamoo dada.
Maba niambie.
Safi za kwako.
Safi vipi?
Nzuri za kupendeza.
Asante mdogo wangu. Pendeza nitapendeza. Wanapendeza majirani.
Wewe naye wacha.
Ngoja nichukue mkeka basi.
Ah dada, mimi nawahi. Mama ameniagiza tu mara moja.
Nini tena?
Dada mwenzako, mimi hapa nguo zangu za shule zimeharibika. Na siku ya pili leo sijaenda shule, afu wenzangu wanaendelea na masomo kama kawaida. Kwa naomba unisaidie hata hela kidogo.
So nisaidie sasa dada, nipe au naomba. Mimi dada yako naweza kufanya lolote. Au umenisahau? Ha. Sasa sikiza nikwambie. Na ushukuru hapo umenikuta. Yaani ilikuwa mguu hapa najiandaa nachomoka. Sasa sikiza nikwambie. Wewe nenda. Kesho mapema njoo. Ngoja nikapige mesha zangu kwanza usiku. Kesho ukija mapema unakuta mzigo wako tayari. Sasa ukinyongea hivyo na yeye ndio unaniletea nuksi. Uwe furahia, kesho unakuta mzigo. Mimi si unajua mambo yangu. Sasa wewe ni zurule usiku mzima nikose hata 5,000, 10,000, 20,000. Ah, sio zai mimi bwana.
Sawa, ngoja mimi niwahi nikamsaidie mama kazi.
Haya basi msalimie.
Haya, sawa, bye.
Haya sawa.
Zai.
Ngoja kwanza, ngoja. Mbona hiki kigari chenye cha kawaida? Kuna maajabu kweli huko?
Sasa wewe umekuja kuangalia gari au umekuja kufuata hela hapa?
Ah, mimi magari najua kabisa, najua kabisa mwenye gari hili ana mawe. Huyu hana mawe sasa hapo.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Hamna muda wa kuchelewesha hapa. Tajiri ndio huyo hapa. Ukishaingia kwenye gari huko ukifika, hakikisha usifanye kitu chochote pasipo kugea hela yako kabisa mkononi. Si umenielewa?
Unamwelekeza chizi jalala? Yaani mimi wala usijali kuhusu hilo. Tena kama mmeelewana kabisa vizuri, sitaki longolongo. So naingia pale sijui nini sijui nini, cash money. La sivyo nitakiamsha.
Na kitu chengine, nisikilize kwa umakini. Hakikisha usije ukafanya naye kitu chochote pasipo kutumia kingi. Hii kwa ajili yako unajua.
We mi mwalimu tena mi teacher aswa, kwa sababu najua kila kitu. We mimi nishabeba vitu vingapi mwana? Misamtela, mitingatinga, kila kitu nimeimiliki. Tashindwa kumiliki mtu kama huyu? Ni huyu hapa namuweza mbona? Anaweza kunichenjia? Mbona nitamwangusha huyu.
Basi kwa baadaye.
Bora najuta kukufa. Bora najuta kukufa. Bora najuta kukufa. Wewe mwanamke, fungua. Unakula ugali wa bure tu hapa mna. Wewe fungua. Bora. Kibugi kila. Kibugi kuoa bwana. Mama, umecheka? Hampata nini huko? Masai. Ndoa ngumu wanangu. Uwa strong. Uwa strong. Mimi mamako. Mama Zai nimekuwa mwaka ngapi? Miaka 30, 35, 40. Ikana mduna. Mba vifuti kweli kweli. Mama Zai uongo. Washi kuduni kuduni. Leo kidundo anatulia. Mama baadaye.
Yangu, unafeli wapi?
Bora malizia mara moja.
Tunachelewa shoga yangu. Ndio maana mimi nikakwambia vijana tuchukue mapema, ukaniambia tunachukua hapa. Unaona sasa leo shughuli yenyewe ndio leo, alafu tukachukua vijana kwa fundi ndio kwenye shughuli shoga yangu. Mpaka sasa hivi unafanya roni roni.
Si nilikuwa najiandaa na wewe, basi ngoja nichukue begi yangu tuondoke.
Chukua kila kitu, yani unachojua wewe cha muhimu shoga chukua. Tukitoka huko tunaenda kwenye shughuli moja kwa moja. Haturudi huku.
Wewe naona haraka kama shule ya mama yako mzazi.
Funga lango lako na mwachia nani? Na ukija hapa wewe nimewekewa kijiko sijui nini.
Ah, twende.
Unamjua shoga yako wewe jirani yako.
Dada unashamshamu kama shule ya babako.
Ainda. Ainda. Sikiliza. Salamu ulizompa mama yako nimezisikia. Sawa? Hapa kwangu sio dangulo. Sawa? Nataka urudi huko huko ulikotoka. Sawa?
Baba, mimi nitaenda wapi?
Sitaki kwangu. Nimeshakwambia hapa kwangu sitaki. Sitaki kufunga nani hapa wauni wauni hapa. Mimi sina hasara gani? Mitoto yote ya kike na yote inarudi tu. Mama Ainda. Wewe Mama Ainda.
Bwana Hakimu.
Tafuta kukupeleka mke wako, simtaki. Kwangu simtaki huku ndani.
Hivi una akili timamu au mpungukiwa? Unavyomwambia aondoka akakae wapi sasa?
Ah, kai, we.
Mama Zai. Mama Zai.
Wewe, hebu nyosha hayo maneno yako. Zai kafanya nini?
Mama Zai kafariki.